Wewe unaitazama video hii, pia tunakukaribisha katika huduma ya Mlima Mtakatifu wa Bwana, nawe Mungu atafungua maisha yako kupitia kuhani wake Nabii Dennis Makundi.
Jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu, uwe huru. Mahusiano yako yawe huru, ndoa yako iwe huru. Kuanzia leo mume wako ahudumie familia, kwa sababu uungu unaanzia ndani ya familia. Natamka ukombozi, natamka upendo na amani katika jina la Yesu Kristo.
Karibu nawe upokee unabii wako ambao Mungu ame.
Amen. Mpigie Yesu vigelegele makofi. Mpigie Yesu vigelegele makofi. Tena makofi tena, mpigie Yesu. Haleluya. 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 Chom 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 chom. Naomba hizo clips.
Yes.
Mungu anakuandaa kuwa mtumishi mkubwa sana. Narudia mara tatu. Mungu amekuandaa kuwa mtumishi mkubwa sana. Anza kujiandaa kwa ajili ya utumishi.
Amina.
Akili yako imenasa, sijui nifanye kazi ya kawaida, sijui nifanye kazi ya Bwana. Sikiliza, kwa miguu yako miwili, hata kama utaifanya kazi ya kawaida, wewe umeandaliwa kwa mtumishi.
Amina.
Maana kanisa na wewe, wewe na kanisa.
Amina.
Mungu ameweka vitu vingi sana ndani yako. Miaka kama miwili na kuja mbele utaelewa naongea nini. Wanawake maelfu watakuwa nyuma yako na kufuata.
Amina.
Kuna kitu kikubwa. Huyu nikimpa dakika 15 mahali hapa, wanawake mtalia machozi.
Amen.
Kuna karama Mungu ameiweka ndani yake, inatakiwa itengenezwe. Ana uwezo wa kufariji mkubwa sana ambao uko juu yake. Sio kama mnalijua hilo. Wangapi wanalijua? Kwa hiyo anachokisema ni sawa sawa.
Amen.
Hajajitambua kwamba anatembea kwa uwezo upi, lakini Mungu ameweka vipawa vikubwa ndani yake. Last time ndani ya wiki moja na nusu namuona akiwa kwenye maono, yuko sehemu anaombea watu wengi. Uongo? Eh? Mara nyingi umekuwa ukiota kana kwamba uko na mimi sehemu tunafanya huduma. Mbona mimi nimekuwa ndogo? Sio hivyo.
Amina.
Unadhani kwa nini Mungu anakuonyesha hayo? Kwa sababu unayo huduma iko ndani yako. Na mtu asiing'oe, usikubali shetani aing'oe ndani yako.
Amina.
Usikubali.
Shetani aing'oe.
Usikubali.
Shetani aing'oe.
Na ndio maana majaribu yanakuwa ni mengi kwako, kwa sababu ya ukubwa wa kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Simama hapa. Sema Bwana Yesu naomba unisaidie.
Bwana Yesu naomba nisaidie.
Niangalie machoni. Sema Bwana Yesu naomba unisaidie.
Bwana Yesu naomba nisaidie.
Niangalie mimi machoni kwangu. Sema Bwana Yesu naomba unisaidie.
Bwana Yesu naomba nisaidie.
Sema tena.
Bwana Yesu naomba nisaidie.
Niangalie mimi machoni kwangu. Sema watumishi wa Mungu ni miale ya moto.
Watumishi wa Mungu ni miali ya moto, nami nafanyika kuwa miali ya moto
Na mimi nafanyika kuwa miale ya moto. Mlete hapa. Sogeza hapa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema, endelea.
kwa jina la Yesu.
Sema kuna kitu Mungu anakupa sasa hivi cha kukusaidia. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, watumishi wa Mungu ni miali ya nami nafanyika kuwa Debora wa kizazi hiki.
Watumishi wa Mungu ni miale ya moto. Na mimi nimefanyika kuwa Debora wa kizazi hichi. Niangalie, niangalie. Niangalie machoni. Niangalie. Binti niangalie. Niangalie machoni kwangu. Kwa jina la Yesu. Leta mara tatu. Asikubali, asikubali, usikubali bwana njoo mara tatu. Sema imeandikwa. Sema imeandikwa. Siku za mwisho Mungu atafungua watu mioyo yao.
Imeandikwa, siku za mwisho Mungu atafungua watu mioyo, wataona maono, watatabiri.
Wataona maono, watatabiri siku za mwisho.
Siku za mwisho Bwana atamwaga roho wake kwa vijana, wazee, wataota ndoto, wataona maono.
Bwana atamwaga roho wake kwa vijana, wazee wataota ndoto, wataona maono. Asante Yesu kwa kunitoa upande wa pili na kunileta kwenye ufalme wako.
Asante Yesu kwa kunitoa upande na kuleta kwenye ufalme wako.
Ninakusihi, idhinisha kile kitu ulichoweka ndani yangu kabla hujaweka misingi ya dunia.
Ninakusihi, idhinisha kile kitu ulichoweka ndani yangu kabla hujaweka misingi ya dunia.
Ninakusihi, kizuizi chochote kinachosimama leo hii kivunjike katika jina la Yesu.
Ninakusihi, kizuizi chochote kinachosimama leo hii kivunjike katika jina la Yesu.
Ninaomba niende na mafuta yale ambayo ulionitia.
Ninaomba niende na mafuta yale ambayo umenitia.
Mimi ni Debora wa kizazi hichi.
Mimi ni Debora kizazi hiki.
Niangalie. Niangalie machoni.
Sema mimi ni Debora kizazi hichi kwa jina la Yesu.
Mimi ni Debora kizazi hiki kwa jina la Yesu.
Fungua macho yako. Fungua macho yako. Fungua macho.
Baba, nashindwa Baba.
Fungua macho yako. Fungua macho yako. Fungua macho yako upokee cha Mungu anataka kukupa. Fungua macho. Sema mimi ni Debora kizazi hichi. Sema mimi ni Debora kizazi hichi. Huyu ana mapepo, huyu anapokea nguvu za Mungu. Sema mimi ni Debora kizazi hichi.